Andikeni. Swali la kwanza, ni zipi changamoto za uchumi wa buluu? Na swali la pili, nini tufanye ili tufaidike na uchumi wa buluu? Jigaweni katika vikundi, nendeni katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar mkatizame fursa za uchumi wa buluu, changamoto zilizopo na hatua za kuchukua ili tuweze kufaidika na uchumi wa buluu. Nani ana swali?
Ni maeneo gani hasa yenye fundo la uchumi wa bluu ambapo tunapaswa kwenda?
Asante kwa swali zuri. Zanzibar nzima ina fursa ya uchumi wa buluu ambapo tunafaa. Zanzibar nzima ina fursa ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo tunatakiwa kwenda katika mikoa mitano yote ya Zanzibar. Swali jingine, kama hakuna swali, kafanyeni kazi hiyo. Tukutane kipindi kijacho panapo majaliwa. Asanteni.
Unguja.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za kazi?
Nzuri.
Bila shaka wewe ni mvuvi, unajishughulisha na uvuvi aina gani?
Mie kila uvuvi navuvi, ndizi navuya, polepole navuya, pweza na chokoya, utalekea na kavuya, sangawala samaki navuya samaki kama ya leo.
Unafahamu nini kuhusu uchumi wa buluu?
Uchumi wa buluu ni uchumi wa bahari ya huu wetu hapa.
Na changamoto gani unazokabiliana nazo?
Changamoto ziwapo. Kwanza, vifaa vyetu duni, tunakwenda kuya hatufiki maji marefu, tunakwenda samaki wa haba jawa.
Kwa hivyo mnahitaji vifaa vya kisasa na masoko.
Ehe,
Mwisho tunaomba kujua jina lako.
jina langu Nyange.
Asante.
Asante.
Saradini kweza ndizi wote nao mteja leteni kiazi dagaa yatoke kiwapo mteja leteni
Za usubuhi.
Nzuri.
Umono uwamo.
Kuwa leteni kiazi
Bei gani mwanzo?
Hatukosani keje hata 500 utapata. Haya dagaya, haya dagaya, saradini, saradini.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za kazi? Nzuri. Samahani, tunaomba kuuliza maswali kidogo.
Yaye.
Una muda gani katika hii kazi yako?
Tangu mdogo mimi napika samaki.
Fahamu nini kuhusu uchumi wa buluu?
Hapo sitambui ya hayo ni wakati watu wakubwa.
Asante, kwa heri.
Haya karibuni. Haya dagaya, haya dagaya, saradini.
Mkoa wa Kaskazini Pemba.
Ehe, sijui mvua itakuja lini, nishakauka.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Za huko?
Uko salama. Samahanini kidogo, najua mna haraka. Sisi ni wanafunzi wa chuo cha tunaomba kukuulizeni maswali.
Haya, lakini msichelewe, maana nitakimbiliza shamba.
Watu wa huku mnajishughulisha na nini hasa?
Sie ni wakulima, ila kuna asusi kwenda ofisini na kazi nyingine. Bahati bali
Kuhusu uchumi wa buluu huku mnashiriki vipi?
Tumwabulu kwetu ngumu, maana bahari mbali, tutatafuta samaki tuishindwa, hatuna pesa.
Aha, haya. Sasa naomba kujua majina yenu.
Jina langu Time.
Haya, asanteni sana.
Nchi mbalimbali Zanzibar yasifiwa, Zanzibar yasifiwa, nchi mbalimbali Zanzibar yasifiwa.
Kaka, kaka, anko.
Kumbe nani? Nikifikiri watakatongo wana simu.
Tumekuja wewe, tunataka kukuuliza kidogo.
Saidize maneno na kipindi cha kwenda kuja.
Kuja kuna nini?
Nenda uchumi wa buluu.
Watu haupo.
Haupo, nilikuwa na uchumi mweusi, nasoma makana pale pesa nyingi, nikaambiwa na haribu mazingira, nikaenda uchumi wa kijani, nikalima shamba likanawiri vizuri, lakini sifuni, uziwa nifunia. Nasikia Unguja kuna uchumi wa buluu, watu huko wafurahi tu, huko sipishange vyangu.
Mkoa wa Kusini Unguja.
Asante. Asante, siku zima kenda kazini, utu anarudi mpaka usiku, maana ugazize tumbo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za hapa?
Panokwema na nimejaje?
Jambo.
Karibuni mkae.
Haya, asante.
Leteni maneno.
Sisi ni wanafunzi wa chuo cha uchumi, tunaomba kukuulizeni maswali.
Haya, uza.
Eh?
Uza ndo uliza.
Kwanza ningependa kujua majina yenu.
Ni jina langu bwana. Mie nakuita Fatima.
Asante. Wakazi wa huku kusini mnajishughulisha na nini hasa?
Wanawake ndo lazima kushona kofia, kuandaa ufumba, mwani na wengine wanatenda kazi za ofisini. Wavuvi, wakulima, wanaujali wa kazi za serikali, yani kuno kazi sijapi mtu kanatenda anayota.
Mnafahamu nini kuhusu uchumi wa buluu?
Echa nesilisoma jana yosieli Fatima jaje kuvijua. Uchumi wa buluu ni uchumi wa baharini, dawati ya wavuvi ndio tumiwa.
Kwa hivyo huku mnafaidika vipi na uchumi wa buluu?
Faida ndio hapo samaki tunaununua, mambo mengine hakuna. Tunakwambia uchumi wa buluu unakuja na neema, ila bado hazijafika.
Kama mtaletewa miradi ya uchumi wa buluu mko tayari?
Cha neema yote sitake. Tapo ibu ngojani mlie.
Asante.
Mkoa wa Kusini Pemba.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Habari za hapa? Njema, karibuni mukeleshi. Asante. Sisi ni wanafunzi tunasomea uchumi, naomba utusaidie kujibu maswali yetu. Baba amesoma, mama amesoma, na mimi mwenyewe sivishi. Ngojeni kuiteni msome mwenzenu. Bakari, Bakari.
Naam,
Jambo, tuna maswali yetu kidogo, tunaomba utusaidie.
Haya, kama naweza ehe.
Nataka kujua wakazi wa huku mnajishughulisha na nini hasa?
Huku kila mtu afanya atakalo. Kuna wakulima kama mie, kuna madereva ambao wafanya biashara na nyingi tu.
Kuhusu uchumi wa buluu mnashiriki vipi?
Mie kwenye uchumi wa buluu simo, zebu hasa mie uchumi wangu ni wa hudhurungi.
Uchumi wa buluu ndio upi huo?
Uchumi wa hudhurungi ni wa karafuu. Mie nina mashamba ya mikarafuu, wanangu wote 17 na walea na kuwasomesha kwa karafuu. Mie nauza asali Pemba nzima, Unguja mpaka bara. Sasa hivi nitakuwa asali tena. Uchumi wa buluu wa kazi gani?
Watu wanaojishughulisha na uchumi wa buluu wana changamoto gani?
Madeni waja kunikopa, wasema uchumi wao bado haujakuwa.
Jina lako nani?
Jina langu mie Mbakari bin Hamadi, mfuga nyuki maarufu hapa Pemba. Ukitaka asali safi tu njoo.
Sawa, asanteni, kwa heri.
Karibuni, nendeni mkamate chupa moja moja za asali mchukue sawa.
Mkoa Mjini Magharibi.
Mandhari nzuri za kuvutia, misitu ya asili na vyakula murua. Mandhari
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, mambo vipi?
Safi.
Leteni ishu.
Tunaomba kukuuliza maswali.
Poa, nikiyaweza lakini
Maswali ya kawaida. Kwanza napenda kufahamu unajishughulisha na kazi gani?
mimi napeleka asali kisiwani.
Unashiriki vipi katika uchumi wa buluu?
Uchumi wa buluu ndo huu nimejaliwa kupitia bahari kama rafiki yangu.
Changamoto gani unakumbana nazo?
Changamoto uchafu, kuna watu wanatupa taka bichi, kwa hiyo mtu akija anaondoka. Korona pia imepunguza wageni wanaokuja vishuka, ndo hivyo.
Sasa unahisi nini kifanyike?
Tuweke mazingira safi na tuenzi utamaduni wetu ili tuwavutie wageni.
Unashauri nini vijana wenzio kuhusu uchumi wa buluu?
Vijana wajitume, uchumi wa buluu una fursa nyingi, wasikae vijiweni na kusubiri kazi za serikali.
Nitajie jina lako.
Jina langu ni Samir Halisi.
Sawa, asante.
Poa.
Habari yako dada?
Nzuri, karibuni.
Sawa, samahani, naomba kuuliza maswali kidogo.
Poa, ulizeni tu.
Unajishughulisha na shughuli gani za kiuchumi?
Mimi nimeajiriwa ni karani katika ofisi.
Unashiriki vipi katika uchumi wa buluu?
Kwenye hilo siko nyuma. Kila wikendi huwa napika vyakula vya oda kwa kutumia rasilimali za bahari. Napika fish finger, sambusa za samaki, mishkaki ya chaza, ubuyu wa mwani na kadhalika.
Naomba kujua jina lako.
Jina langu ni Fatma Suleiman Said.
Sawa, asante sana, kwa heri.
Sirini, leo nina sabuni za mwani kwa wenye matatizo ya ngozi.
Asante sana, kwa heri.
Chukueni business card yangu, mkitaka tena mtanitafuta.
Sawa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za wiki iliyopita? Natumai mlitembelea maeneo tofauti na maswali mliyajibu vizuri.
Ndiyo.
Tuanze na swali la kwanza. Ni zipi changamoto za uchumi wa buluu?
Changamoto za uchumi wa buluu ni kama vile ukosefu wa elimu juu ya uchumi wa buluu, kwani kuna watu wanajishughulisha na shughuli za uchumi wa buluu lakini hata hawajui.
Mzuri mwingine?
Vifaa duni ambao wananchi wanatumia katika shughuli zao.
Mzuri mwingine?
Kukosa masoko ya uhakika.
Mzuri mwingine? Ukosefu wa mitaji.
Wananchi ndio walinzi wa miundombinu ya uchumi wa buluu kama vile meli, viwanda na kadhalika. Hilo nalo neno, tusisahau pia kulinda amani ya nchi yetu, kwani bila ya amani uchumi wa buluu utakuwa ni ndoto tu. Ehe, mwingine?
Tudumishe usafi wa mazingira hasa ya ufukweni ili kuwavutia wawekezaji na watalii.
Kweli kabisa, usafi ndio kila kitu. Mwingine?
Tuwe wabunifu wa kutumia rasilimali za baharini.
Hilo ni kweli. Ehe, mwingine? Mmemaliza. Asanteni sana kwa majibu yenu mazuri, nami naongeza kidogo, tunatakiwa tufuate mwongozo wa wataalamu wa afya ili tujikinge na maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza, kwani bila afya njema uchumi wa buluu hautokuwa na mafanikio kama tunavyotarajia. Mwenye swali anaruhusiwa kuuliza. Kama hakuna maswali, tuishie hapa, tupishe masomo mengine.